Kwa muda mrefu sana kumekuwa kuna watu ambao wanawazushia hasa mastaa mambo ya kifo. Yaani unakuta taarifa tu inatoka kwamba msanii fulani amefariki. Anaweza pia asiwe msanii akawa mtu maarufu sana eneo hilo. Na moja kati ya watu hao ni Profesa Jay, ambaye mpaka sasa inatajwa kuzushiwa mara nyingi, kwa takriban mara 6. Na hii haikuanza leo. Mfano Januari 15 mwaka 2013, Profesa Jay alizushiwa kifo akiambiwa kuwa alianguka ghafla na kufa. Taarifa hiyo mwenyewe alisema kwamba ilimshtua sana, hasa mzazi wake, mama yake, na kufanya usumbufu na hata yeye mwenyewe kubidi kujitokeza na kukana taarifa hiyo. Lakini haikuishia hapo. Ilitokea pia mwaka 2022, mwezi wa pili tarehe 18, ambapo uzushi kama huo pia ulitokea, ambapo Profesa Jay alidaiwa kuwa amefariki. Lakini kipindi hiki ndio kipindi kile ambacho alikuwa anaugua sana maradhi ya figo, na kupelekwa ICU, ambapo alikaa huko kwa siku 127. Na kipindi chote akiwa ICU, taarifa za kifo kwa mwaka 2022 zilikuwa zikitoka mara kwa mara. Kama hiyo haitoshi, juzi kati, yani tarehe 13 tu mwezi huu huu wa Septemba, taarifa kama hiyo imetokea tena, ambapo sasa alitajwa kuwa amefariki. Na vile vile Profesa Jay hajachoka, amejitokeza tena na kusema kuwa yeye ni mzima wa afya, na akiposti picha yake ambayo inamuonyesha kweli ni mzima wa afya tofauti na zamani. Lakini wakati wengi tukishangaa kwa Profesa Jay pengine ni msanii ambaye anatajwa sana na kifo, kiasi kwamba hata yeye mwenyewe alishawahi kuimba kwenye mashairi yake, msanii ambaye anaongoza kuzushiwa kifo zaidi anatajwa kuwa sio yeye kabisa, bali ni Mzee Majuto ambaye sasa ni marehemu. Yeye bwana inatajwa kuwa mpaka mwaka 2018 tu amezushiwa kifo mara 10. Lakini baada ya mwaka 2018 rekodi nyingine 2 zinaendelea kwamba imetengeneza idadi ya kuzushiwa kifo mara 12 sasa, ambapo ya kwanza ilianza mwaka 2018 mwezi Juni tarehe 22, lakini ikajirudia tarehe 26, lakini mwezi Mei tarehe 9 mwaka 2021 ikahitimisha kufunga idadi ya vifo mara ya 12. Kwa hiyo wale waliozusha walionekana kama wamepata walichokitaka. Sasa unaweza ukaangalia kwamba anayezusha taarifa hizi anafaidi nini sana. Kwa mujibu wa watu wa mitandao, wanasema kuwa masuala ya uzushi wa vifo na mtu anaanzisha taarifa hizi anataka kupata idadi kubwa ya watu wanaoangalia habari yake au kukomenti. Kwa hiyo hivyo yeye anafanya pasipo maslahi, ila ni sifa ya kutaka watu wamuone yeye ni wa kwanza kuripoti kitu fulani. Kweli watu hao wamekuwa wakipata comments na likes nyingi kwenye peji zao, lakini hiyo inaishia hapo. Haina maana yoyote ya zaidi, na wao hawajui kuwa wanachofanya wanapelekea maumivu makubwa kwa familia, hasa ya watu hawa ambao wanazushiwa vifo, kwa kuwa ndugu zao wameripotiwa kupata mishtuko, hasa mama, wazazi kama baba na ndugu wa karibu, lakini pia msanii huyu kupata usumbufu wa watu kumpigia mara nyingi. Profesa Jay mwenyewe anasema alishawahi kupata simu zaidi ya 500, halikadhalika mzee Majuto na familia yake. Sasa uzushi huu haufi mara moja. Kikubwa ni kwamba taarifa za vifo zinapotokea kwa msanii ni vema kutaka ufafanuzi kupitia vyombo maarufu vya habari ambavyo vyenyewe vinatoa taarifa stahiki na sio tu kushabikia au kushare taarifa hizi kwa kutaka sifa. Endelea comment hapo chini tuambie wewe binafsi, ukizushiwa kifo utajisikiaje?